Mwanzo ulikimbia vita, lakini hivi sasa naamini kabisa hautoikimbia vita, maana nimekufufua sasa. Una umbile tofauti na mwanzo. Nimekupa nguvu zaidi ya nyoka wote ulimwenguni. Binadamu wanajua kabisa wewe umekufa, lakini sisi huwa hatufi. Nenda kamalizie kazi uliyoibakisha mwanzo. Kifutu, Kifutu, nimekufufua, nimekufufua Kifutu. Amka, amka!
Kifutu we, Kifutu, Kifutu we, Kifutu, Kifutu we, Kifutu, Kifutu, Kifutu. Mbona unaleta matatizo, unaua watu wasiokuwa na hatia, wanakosa amani, unawafata majumbani. Kisasi chako kisasi kinaleta mabara, ona kinasababisha vifo, watu wanalia, wanaumia, ona wanalalamika, mbele kiza, nuru yao haioni. Hivi kwani msaada wetu uko wapi?
Mzee Msisiri, kwa nini unafukula makaburi ambayo tayari yameshazikwa kwa muda mrefu? Hili jambo lilishakwisha muda mrefu sana, lakini unachokafanya wewe unaustawisha mmea ingawa tayari umeshanyauka.
Hivi Mwinyi, unadhani ni rahisi kabisa kumteketeza Kifutu kama vile unavyomchinja kuku kabla hujamwelekeza kibla? Hii ardhi ya dunia itatapakaa maiti nyingi sana mpaka mtashindwa mahala pa kuzistiri. Mwinyi, naona moyo wako umejaa na hofu kubwa sana kwa hili lijalo.
Oyo, wala sina hofu, sina hofu hata kidogo, isipokuwa hiki ambacho unachokifanya sio cha kistaarabu. Dunia tayari ilishatulia, mtaa wetu wote huu ulishatulia, lakini wewe ulichokafanya ni kwenda kufukura kile ambacho ulichofukura. Nini unafanya?
Mwinyi, nisikilize kwa makini. Kuna nyakati mbili zilizobaki katika huu ulimwengu: kumfuata Mungu ili ufe, au kumfuata shetani uendelee kuishi. Najua kabisa maneno yangu hutoyaamini, lakini utaamini baadaye. Umenielewa? Umenielewa?
Tuwe Kifutu, Kifutu we Kifutu, Kifutu we Kifutu, Kifutu, Kifutu. Mbona unaleta matatizo? Unaua watu wasiokuwa na hatia, wanakosa amani, unawafata majumbani. Kisasi chako kisasi kinaleta mabara, ona kinasababisha vifo, watu wanalia, wanaumia, ona wanalalamika mbele kiza, nuru yao haioni. Hivi kwani msaada wetu uko wapi?
We vipi? Mama, mwenzako kuna mtu nimemuona kafa. Wapi? Kule mtoni. Na inavyoonekana atakuwa amegongwa na nyoka. Maana hapo kwenye miguu yake kwa chini kuna alama za meno.
Au Kifutu karudi?
Mama, ina maana Kifutu atakuwa amerudi? Yule mtu kagongwa na nyoka, nyoka.
Kifutu karudi. Haya, pita ndani. Pita ndani.
Lakini mama,
Nakwambia pita ndani.
Zinduna, malipo ubaya ni ubaya siku zote. Huwezi tenda ubaya ukategemea kulipa wema hata siku moja. Bibi alistahili ile hukumu aliyopata, kwa sababu alikuwa anamwabudu sana shetani kuliko Mungu wetu. Pia alikuwa adui dhidi yako. Ila hii vita bado mbichi, yaani kama mmea ndo kwanza unachipua.
Unamaanisha nini? Maana kwa macho yangu niliona kiumbe kikiangamia na Mwinyimkuu alinihakikishia kama kila kitu kishaisha.
Zinduna, yule kiumbe hakufa, bali alikimbia. Yale mafuta alomwagiwa hayakumuua, yalimjeruhi tu. Lakini sasa hivi karudi na nguvu mpya, tena kali sana. Tena yupo na kiongozi wake. Huyo kiongozi ndo balaa zaidi ya shetani.
Sasa unanisaidiaje? Maana likiisha hili linakuja hili. Mungu wangu.
Nisikilize, nenda kwa Ansi, mwambie akupe ule mkoba. Akishakupa ule mkoba, mimi ndo najua nakusaidiaje. Ila vinginevyo nafikiri utakuwa umenielewa.
Kifutu we Kifutu.
Kinyali kinyalile we, oh kinyalile, kinyalile kinyalile mama, oh kinyalile, kinyalile kinyalile we, oh kinyalile, oh mama kinyalile we, oh kinyalile, kinyalile kinyalile we, oh kinyalile, Chaduma kinyalile we, kinyalile, Chaduma kinyalile we, oh kinyalile, kibibi mama, kinyalile, kinyalile we, oh kinyalile. Oh, oh, kinyalile, ile kinyalile we, oh kinyalile.
Mwinyi, nguvu zako zinaonekana ni dhaifu sana kwangu. Japo mwanzo ulinipa majeraha, lakini leo Nimekuja kukulipa kifo. Nakumbuka ubaya ulipwa kwa ubaya.
Binti Nyoka, Kibwana Mwinyimkuu yupo kwa ajili ya kusaidia wanadamu na si kuwakandamiza kama unavyotaka wewe kuwakandamiza. Labda nikwambie tu kitu kimoja, kama niliweza kukusambaratisha hapo awali, sitoshindwa hata hivi sasa. Na kama uliweza kuepuka, basi sasa hivi hautotoka salama katika mikono yangu.
Vitendo ni bora kuliko mazungumzo. Tena tenda unachotaka kutenda kabla sijakutendea.
Haya, mwaliradira.
Kifutu we, Kifutu we, kondicho chake kisasi. Wanakijiji wanalalamika vifo kwao kila wakati. Kifutu we, Kifutu we, kondicho chake kisasi.
Salamu
Waalaikum salaam. Ehe. Ulikuwa unalitafuta, nadhani umeshalipata. Si nilikwambia mimi wewe? Mavitu yako hayo ajabu ajabu unayoyaweka. Unaona watu wanakufa mtaani. Eh?
Unamaanisha nini Bintama?
Nizungumzie nini kwani wewe hujui au ufahamu? Unafahamu kama Kifutu amesharudi? Amesharudi na ameshaua mtu bondeni hapo. Alafu unajifanya ufahamu, si ndio?
Kifutu amerudi tena mama? Sifahamu chochote mimi. Na nani alofariki? Na msiba ni wapi?
Sasa nakwambiaje? Kuwa makini na vitu vyako hivyo, ndio nimeshakwambia. Kifutu amesharudi bondeni kule, ameua mtu.
Allah Allah. Wallahi mama, sifahamu chochote kile kuhusu Kifutu. Na mimi sihusiki na mabaya yoyote, sijui chochote, mimi sifahamu.
Sasa wewe
Kifutu we, Kifutu, Kifutu we, Kifutu, Kifutu we, Kifutu, Kifutu.
Nisikize kwa makini sana. Nipatie ule mkoba na kile kichupa cha mafuta, la sivyo nitaondoka na roho yako. Wewe ni nani? Na mbona unafanana na mimi? Wewe nani? Nazungumza kwa mara mwisho na sitozungumza tena. Nipatie ule mkoba na kile kichupa cha mafuta. Know what I'm saying? What I'm talking about?
Kijana, bibi yako amekufa kwa sababu ya kuisaliti miungu yake, ndo akafa. Na wewe naona unaenda tofauti na tunavyotaka sisi. Sasa Mtu yoyote anayesaliti adhabu yake ni kifo. Ili kukiepuka hiki kifo, lazima ufuate tunavyotaka sisi. Kifo kitakuepuka, na maanisha kwamba hautokufa.
Ujumbe wako nimeusikia mzee, lakini sidhani kama nitautekeleza, kwa sababu yupo Mungu mmoja ninayemwamini mimi na kumwabudu, na sio shetani kama wewe. Na pia yule alikuwa ni bibi yangu, afu mimi mjukuu wake. Isitoshe mimi ni wa kiume mzee.
Wewe wa kiume? Wewe wa kiume, sio wa kike, wa kiume wewe. Sawa, acha tuone wewe na mimi nani atatangulia kuona ufalme wa mbinguni. Sawa? Wewe si wa kiume, unatamba mbele yangu, tuone. Mimi najua wewe hujui kinachoendelea katika huu mtaa. Uulize Jamali, baba yake na mama yake nimewafanya nini? Bado anamwaga mchozi mpaka leo. Endelea kuchonga mdomo, chonga mdomo, kafa mlomo, kafa mlomo, mdomo wako na utakuponza huo mdomo wako.
Sikia mzee, wewe fanya utakavyo.
Nifanye nitakavyo, si ndio? Unajiamini eh? Umekamilika eh? Wewe si mweupe wewe. Unatamba, unaonekana na kuapia kwa miungu yangu ya kichawi, utakuwa mweusi kama mkaa, kila kutakopita wewe unanuka.
Kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu, kifutu, kifutu. Mbona unaleta matatizo, unaua watu wasiokuwa na hatia, wanakosa amani, unawafata majumbani. Kisasi chako kisasi kinaleta mabara, ona kinasababisha vifo, watu wanalia, wanaumia, ona wanalalamika mbele kiza, nuru yao haioni. Hivi kwani msaada wetu uko wapi?
Ulikuwa unakimbia nini mpaka unanifanya na mimi nikimbie? Niambie shida ni nini?
Zinduna, yaani wewe acha tu. Yaani huku kokota kota vitu barabarani pasikuwa na msingi ndio yote amenikuta mimi. Yaani nimekuta vitu ambavyo hata sielewi. Mwisho wa siku yanatokea haya ambayo yamenitokea. Yaani nimekuta mkoba ambao unasababisha maisha yangu kuwa magumu sana. Naamini kabisa haya maisha yanayopitia, maisha yangu yasinge magumu kwa sababu ya mkoba. Na mama yangu naamini angekuwa naishi maisha salama salmin na mpaka leo ingekuwa duniani. Lakini najuta. Najuta kwa nini nimekufahamu Zinduna.
Hans, huu sio muda kulumbana tena, wala sio muda kulaumiana. Hebu niambie kwanza, ulikuwa unakimbia nini na mkoba uko wapi?
Zinduna, yani hata mimi sielewi. Kwa sababu ninavyokuambia hapa, wakati nakwenda nyumbani kwangu, narudi kwangu, nafika pale nyumbani Ahmad, nakutana na mtu ambaye kafanana kama mimi, yuko hivi hivi na amevaa nguo hivi hivi, kitu ambacho hata mimi nashindwa kuelewa, hii imekuwaje eh? Yaani mbaya zaidi, yule mtu ameniambia kuwa anautaka huo mkoba.
Nisikilize Hans, fanya ufanyavyo, ule mkoba tuupate. Umeshanielewa? Alafu kana utambue Ule mkoba ndio kila kitu katika maisha yetu. Tupate ule mkoba ndio usalama wetu. Kama si hivyo tumekwisha.
Kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu, kifutu, kifutu. Mbona unaleta matatizo? Una
Karibu Bimtama.
Asante. Kidi, hali unajua ishakuwa ngumu. Hali imeshakuwa mbaya mtaani hapa. Kifutu amesharudi. Kifutu huyo ameshaua mtu bondeni. Hivi hapa ninavyokuambia mimi, hali imeshabadilika, hali imeshakuwa mbaya. Tunakuwa na wasiwasi kama mwanzo. Ndio mwanzo tulikuwa tunaishi na wasiwasi wasiwasi wasiwasi. Kiuliza Kifutu, kiuliza Kifutu, mtu ugeuki, mara mtu kafa, ukienda kukafa Kifutu. Na sasa hivi nakwambia tena, hali imebadilika, hali imekuwa mbaya. Unashangaa, unatia mdomo wazi. Na msababishaji yote haya Zinduna.
Hapana Bimtama, Zinduna sio msababishaji, mnamsingizia tu. Msababishaji wa hii Kifutu ni mzee mwenzako, lakini Zinduna mnamuingiza bure tu.
Pamoja na hayo, ila mimi nakwambia kwamba Kifutu amesharudi. Sasa yani hilo ndio jiwe langu hapa. Kifutu amesharudi, na hapa unavyoniona mimi naondoka sasa.
Bimtama, mimi ngoja nikutoe wasiwasi kwanza. Hili jambo sio muda litakwisha, usijali, maana hakuna jambo lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Na Bimtama, nakwambia kitu kimoja, usiguse maiti yoyote kwa mkono wako. Yaani maiti yoyote, hata mwanao iliyogongwa na yule nyoka Kifutu, usiguse hiyo maiti kwa mkono wako, maana sumu yake inaendelea kuzunguka kwenye hiyo maiti.
Imekuwa janga sana, tena makubwa haya. Hata mwanangu nisimshike, na maana Kifutu ana sumu. Haya, mimi naondoka.
Kifutu we, kondicho chake kisasi, wanakijiji wanalalamika vifo kwao kila wakati. Kifutu we, kifutu we, kondicho chake kisasi, saliti wa mapenzi na ushiriki, na kwenye kijiji amani iko wapi?
Vipi? Umemuona?
Hayupo.
Sasa huyu mzee atakuwa amekwenda wapi?
Hata sifahamu.
Hapa tulipo sio sehemu salama kabisa. Naomba mniondoe haraka sana, naombeni mniondoe jamani.
Kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu, kifutu, kifutu. Mbona
Kibao, mimi nimekwambia ingia ndani ukae. Hapo unafanya nini?
Mama, yani mwenzako mimi nimetoka huko juu. Kule juu kule nilichokutana nacho. Sina tahamu kwa kweli. Nimekutana na hilo joka kubwa. Unajua kubwa? Kubwa kweli kweli, sijui itafika hapo. Kubwa.
Wewe ama wewe mtoto msikii. Mtoto huelewi. Mimi nimekwambia umekuja wewe ndio, na nimekwambia kaa ndani. Kwa hiyo mimi nilivyoondoka, wewe timu umeondoka. Kwa hiyo umeona mimi sina akili, unaona umekutana na wenye akili eh? Si ndio?
Mama bwana. Sasa wewe mimi nitakaa ndani mpaka saa ngapi eh? Muda wote kweli nikae ndani mama, afu saa hizi muda wa kunipa moyo jamani. Sio muda wa kunifanyia mambo kama hayo jamani mama. Mweza kujua nimekutana na vitu vya ovyo huko.
Yaani mimi nasemaje? Mtoto asiyesikia, mtoto asiyemsikia mzazi, mtoto asiyeelewa ni wewe. Mimi wewe nimekusema hapa, lakini umeniona mimi akili zangu fupi, wewe akili zako ndefu, si ndio? Ama kweli mtoto asiyesikia la mama ndio wewe.
Basi acha kukuza mambo mama.
Umeniona mimi akili sina. Nisubiria nikutana na mwenye akili, ona ulivyopooza kwanza, ona ulivyochoka kwanza. Kwa nini lakini? Mimi mtoto asiyeelewa.
Kaka, hii mbaya sana. Mambo yamerudi vile vile kama mwanzoni, na awamu hii yamekuwa mabaya zaidi. Maana yule mtu alikuwa kama vile amemwagiwa tindikali.
Huyo nyoka ni hatari sana, pia ni mkubwa sana, na akifanya matukio yake huwa achagi alama. Huyo sio nyoka kawaida, huyo ni kifutu. Sasa nisikilize, usije kugusa maiti yoyote iliyogongwa na huyo nyoka, maana sumu yake bado inaishi, maana hata nzi hawezi kutoa katika mwili huo.
Sawa kaka, nimekuelewa, ila hili limezidi kuwa janga, maana kwa siku wanakufa watu zaidi ya watano. Maiti zinazidi kuwa nyingi, itafikia hatua tutashindwa sehemu ya kuzihifadhi kwa sababu maiti ni nyingi kaka.
Okay, kajiandae kuchimba shimo na mustiri maiti zote.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Lakini msiziguse hizo maiti. Tumeelewana?
Mwinyimkuu, huwezi kushindana na nyoka hata siku moja. Nyoka mate yake yana sumu, huwezi kuyalamba, lakini binadamu mate yake unaweza ukayalamba. Nilikuambia ardhi yako itatapakaa maiti na utashindwa pa kuzistiri zile maiti. Usiponikabidhi mkoba, nitaua wote ulimwengu mzima na kuwageuza kuwa nyoka. Tutatawala sisi.
Wacha kurukutanta mantetere.
Walile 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 liwaya waya baba walile walile.
Mzee Msisili, ulilolipanga haliwezi kufanikiwa na kamwe abadan asiran sitakuja kukuabudu wewe.
Unajifanya wewe jeuri sana, shupavu, jemedali. Umechelewa, umechelewa Mwinyimkuu. Vijana wako wote hivi sasa wako mikononi mwangu. Sasa tutaona wewe na mimi nani atashinda.
Sawa haina shida.
sawa, Haya, haina shida.
Labda nikwambie tu kitu kimoja, kama pua yako inaangalia chini, basi hata wewe utakuwa ni mtu wa chini, lazima utakwenda chini.
Kinachogomba hapo kutangulia, pua yako itakwenda chini na wewe utatangulia chini, lakini mimi nitamaliza kaburi lako nitalikanyaga.
Msisi wa Msisili, nini hasa unachojivunia? Huo uchawi unaojivunia nao umeutoa wapi? Wacha, ngoja tuone, acha inyeshe tuone wapi panapovuja, lakini hautatoboa. Sitakubali na kuwa pia kwa Mungu mmoja, sitakubali hata mara moja kukupa nafasi wewe mshirikina.
Tenda dachi dada, tenda dachi dada, we dada, tenda dachi dada kulawalawa eh. Wende kwa maulire numbuo. Ah, ah. Tende dachi dada, we dada we. Tende dachi dada kulawalawa eh. Uende kwa maulire numbuo. Ah, ah. Numbuo dada, uende kwa maulire numbuo we. Kali kali varanga.
Oya.
Vipi? Mbona unakimbia? Na wenzako wako wapi?
Kaka, wenzangu wote wamegongwa na nyoka. Maana kipindi tunachimba ile kaburi alitokea nyoka mkubwa sana. Akatushambulia. Yaani mimi peke yangu ndio nibaki salama. Alafu cha ajabu lile kaburi limejifunika kaka.
Hilo swala linawezekanaje? Hebu twende nikajionee mwenyewe kwa macho yangu. Nani anafanya hilo swala?
Kaka, usiende huko. Huko ni hatari sana. Kule ni hatari sana, usiende kaka.
Sasa unaniambiaje nisiende? Akati tayari ushaniambia mmegongwa na nyoka na kaburi limejifikia lenyewe. Sasa unaniambiaje nisiende? Itabidi niende nikajionee mimi mwenyewe kwa macho yangu.
Kaka, kujipeleka kule ni sawa sana kujipeleka wewe mwenyewe kwenye kifo. Usiende kule kaka.
Wewe vipi?
Mama, mwenzako nimechanganyikiwa, yaani nimechoka. Unajua? Hivi unajua mama? Nimemwona mtu anaingia chooni kwetu. Tena wakati namfuatilia chooni sijamuona. Natoka namkuta anaingia ndani.
Hilo wewe wenge lako hilo.
Mama, sio wenge, unajua ni kweli. Kwa sababu yule mtu nguo alizozivaa kama yule mtu niliyemwona kule bondeni amekufa. Nguo zile zile.
Sio Kifutu huyo?
Mama, Kifutu anawezaje kujibadilisha kwa mtu?
Huyo Kifutu nyoka wa kichawi. Ana uwezo wa kujibadilisha. Akawa nyoka, akawa binadamu na akawa kiumbe mwingine yoyote mwanangu. Na anaua. Si unasikia hapa mtaani, mara msiba, mara msiba huko. Huyo Kifutu amerudi sasa.
Mama, sasa tunafanyaje?
Kilichokuwa cha msingi hapa mwanangu, tuondoke.
Mama, sasa tunaenda wapi?
Alafu wewe mbishi wewe. Nilikwambia asubuhi hapa mimi. Kaa ndani hapa usitoke. Mwanangu wewe hujanisikia. Saa hizi si umeona hapa. Alafu bado unapang'ang'ania hapa hapa. Tuondoke mwanangu, sio sehemu ya kukaa hii.
Lakini kweli
Mara hapo unakaa, mara yuko ndani, mara yuko chooni, mara yuko hapa, mara utamkuta yuko ndani. Hii sio nyumba ya kukaa sasa. Usimfanyie masiala Kifutu wewe. Ana balaa.
Wacha koro kutanta mantata. Vijana, vita tayari imeshaanza, na kadri inavyoonekana hii vita itakuwa ni vita kali sana, na kuna umuhimu mkubwa wa kujidhatiti ili kuepukana na hii hali ambayo inaendelea. Nataka kufahamu ule mkoba uko wapi?
Hansi alimwelekeza yule binti nyoka alipohifadhi ule mkoba.
Hansi, umefanya makosa makubwa sana. Inawezekana vipi ukamruhusu mtu akachukua ule mkoba? Yaani ulichokifanya ni sawasawa na kuruka mkojo na kwenda kukanyaga kinyesi.
Hapana, ule mkoba ambao nimeelekeza hauna kitu kabisa, kwa sababu Vitu ambavyo vilikuwa kwenye ule mkoba nilivihamisha vyote, nikaweka sehemu tofauti tofauti. Nikaamini kabisa ipo siku anaweza kuja kutafuta kujua wapi vile vitu nilivyoviweka.
Kama ni hivyo, umefanya kitu kizuri sana. Sasa hapa kilichobakia, tunatakiwa tuvipate hivyo vitu kabla wao hawajavipata.
Kijana, nilikuonya mara nyingi sana na nikakupa nafasi nzuri sana ya upendeleo, nafasi ambayo hata marehemu bibi yako sijawahi kumpatia, na alikuwa anaitamani mpaka anakufa, sikumpatia. Lakini wewe kijana, unakokwenda nako siko hivi sasa, mimi sipendi kuchezewa sharubu zangu. Unanichezea sharubu wala kunichezea ndevu. Sasa nasema hizo dharau unazoleta hatima yake ni kifo.
Wewe mzee, nikwambie mara ngapi kuwa siwezi kufuata kitu mnachokitaka nyie? Na kwa nini mnaendelea kuua watu bila sababu ya msingi? Mzee, haya yaliisha, lakini nyie mmekuja mmeyafufua tena. Sasa kila lenye mwanzo huwa halikosi kuwa na mwisho.
Inategemea mwisho wake ni wa design gani, si vinginevyo. Mwana kulitaka mwana kulipata, umekipata ulichokuwa unakitafuta. Nenda ukapokelewe na mizimu ya kichawi. Mbavu.
Yaani po mimi naona kama ananichanganya. Kwa sababu hapa nipo nimevurugwa. Yaani nimechanganyikiwa.
Kidawa, sijaelewa unazungumzia nini? Kwa sababu naona unazunguka tu unazunguka tu. Alafu kitu kingine, makubaliano yetu hayakuwa hivyo. Yaani umefanya tofauti na makubaliano yetu. Shida nini?
Po, mimi naona kama tuachane na hili swala kwanza. Kwa sababu siko sawa kabisa. Yaani sasa hivi sielewi. Unajua nimechanganyikiwa. Unajua nimevurugwa na mambo mengi. Tuachane na hivi vitu kwanza, eh?
Kidawa, hili jambo tumelipa muda sana. We kila siku tulipe muda, tulipe muda, tulipe muda. Lini sasa? Yaani lini sasa huo muda utaisha?
Po, kwa sasa hujui napitia wakati gani. Napitia wakati mgumu sana. Napitia vitu vingi sana sana. Tafadhali acha hili lipite. Sikia, Ikitokea siku umesikia nimekufa ama nimepotea, basi tafadhali sana usinitafute.
Wekida. Wekida.
Binti yangu, tumefanikiwa kuupata huu mkoba. Nimeushika, nimeuona, lakini kila nikiuangalia haujakamilika kabisa kabisa. Hamna vitu vyake. Vitu vyake vimezikwa sehemu tofauti tofauti. Mwanangu, wewe ndo wa kufanikisha hili jambo. Uhakikishe hivi vitu vyake tunavipata. Tumia sumu uhakikishe unafanikiwa. Maana mwanangu, nimeshakupatia nguvu na nimeshakupa mbinu nyingi sana. Tumia nguvu nilizokupa uhakikishe mkoba huu unakamilika. Unatakiwa upate mafuta chakavu, upatikane na simbi bahari na kitambaa cheusi, ndio utakuwa umeshakamilika huu mkoba. Na kuamini mwanangu.
Sawa baba, nimekuelewa. Nitahakikisha navipata vitu vyote vitatu na kuvimiliki katika mikono yangu, na nikivipata nitakukabidhi.
Nitashukuru sana mwanangu. Nakutegemea kuhusu hili.
Sawa baba.
Usiniangushe. Hili jambo si dogo, kubwa. Halikamiliki bila kutimiza hayo niliyokuambia mwanangu.
Sawa baba.
Nimekufundisha mengi, unajua mengi. Usiteteleke, uhakikishe huu mkoba unakamilika.
Nadhani mmeona hali jinsi ilivyobadilika, na hii ni ishara mbaya sana, ni ishara ya umauti, na inaonekana kuna mtu yupo katika wakati mgumu sana. Na hivi tunavyoendelea kwenda sehemu moja, kuna uwezekano mkubwa tukaja tukavikosa hivyo vitu tunavyovifuata. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa, tugawane njia, mmoja aende kushoto na mwingine aende kulia, ili tuweze kufanikisha na kuvipata hivyo vitu. Kwa hiyo naomba tuunganishe nguvu.
Mwinyimkuu, hili ni wazo zuri sana, ila ni hatari iwapo mmoja wetu atakutana na huyu kiumbe, na sidhani kama tutaweza kuvumilia jua la kiyama.
Hansi, ni bora tu tujaribu hii njia ili tukamilishe hili jambo. Mandhari tumeamua kujitoa, basi bora iwe hivyo.
Hansi, vita ni vita Mura. Ukiamua kufanya jambo basi usirudi nyuma, maana jambo likipangwa likukute huwezi kulikwepa. Fanya kama nilivyowaambia. Wewe pita na wewe pita.
Kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu, kifutu, kifutu. Mbona.
Nisikilize kwa umakini. Kama unataka nimwache mtu wako salama, basi naomba unifanyie kazi yangu. Lakini ukienda kinyume na mimi, kumbuka sitokuacha salama. Nadhani unifahamu vizuri eh? Mimi ndio Kifutu, mtoa roho za watu. Sitojali kama ukinitendea ambavyo mimi sijataka hivyo. Dakika chache tu kukutoa roho yako, sekunde. Nadhani umenielewa. Nifanyie kazi yangu ipasavyo, sawa?
Mwinyimkuu, kila kitu kishaharibika na mafuta tayari washayapata, na hapa ndipo nilipozika Simbi Bahari.
Wacha Hansi, tayari tumeshachelewa, na hata hizo simbi bahari unazozisema wameshazichukula. Huyu yuko fasta sana kama treni ya umeme.
Yaani anakuja kama kimbunga, ukisikia tu kimevuma, basi tayari ameshapita navyo. Umenielewa vizuri? Na hapa tunavyozungumza mimi na wewe, tayari anafuata chitambara cheusi, na kama atafanikiwa kukipata hicho chitambara cheusi, basi dunia yote itakuwa chini ya tawala ya nyoka.
Sasa mwinyimkuu, tunafanyaje hapo?
Wacha madiradira, ni lazima tutengeneze njia ya kuweza kumdhibiti huyu chiumbe, na kama tutachelewa tu, basi hatuna cha kufanya. Mimi ni lazima nitengeneze njia itakayoweza kutusaidia sisi sote. Umeelewa vizuri? Sawa. Naomba
Zinduna, nimetumwa nikusaidie. Hii vita ni kali sana, hautaiweza.
Wewe ni nani? Na kwa nini unataka kunisaidia?
Kwa sasa sio muhimu sana kunijua mimi ni nani. Acha tumalize vita, kisha utanijua mimi ni nani.
Huyu ni nani aliyofanana na mimi? Ngoja kwanza nimfuatilie, nijue mwisho wake.
Nipe kaniki nyeusi. Huwezi kukipata hiki kitambaa.
Nasema nipe kaniki nyeusi. Siwezi kukupa tena hii. Ishafika kwangu. Itabaki kuwa mali yangu. Ndio basi tena.
Mwinyimkuu, binadamu anapotembea huwa wanabakisha hatua, lakini sisi hatubakishi hatua. Nadhani unaelewa ninachomaanisha. Wewe unajua leo yako, lakini mimi najua kesho yako. Mkoba nimepata, mafuta chakavu nimepata, bado simbi bahari na kitambaa cheusi sijakipata. Mwinyimkuu, nataka nikipate kitambaa cheusi, la sivyo dunia hii yote itawaka moto, na moto huo hakuna mtu yote wa kuuzima. Moto wa Lusifa. Nataka nivipate hivyo vitu. Mwinyimkuu, nataka nivipate hivyo vitu.
Wacha kurukutanta mantete. Mzee Msisiri, najua unachojivunia, najua unachojivunia, lakini naomba nikwambie tu, hicho unachojivunia, ipo siku watu waliopo katika huu mtaa watashangilia pindi sura yako itakapoangamia chini.
Mwinyimkuu, nachotaka nipate hivyo vitu, si vinginevyo, si vinginevyo. Nataka nipate simbi bahari na nataka nipate kitambaa cheusi. Vinginevyo, Mwinyimkuu, hii dunia itakuwa huikai na haikaliki na watu wako.
Endelea tu kutamba.
Mwinyimkuu. Sawa.
Kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu, kifutu we, kifutu.
Mwinyimkuu, si nyoka yule?
Hapana, usimzuru, kwani si kila nyoka ni mbaya.
Sasa vipi kama ungemzuru? Huoni kama ungemzuru ndugu yako?
Lakini mwinyimkuu, hii inawezekana vipi? Yaani hii si sawa kabisa. Tumsaidie mtu kama yule, amevaa nguo kama zile, tena amevaa kile kitambaa ambacho sisi tunakitafuta. Hii ni ngumu, hii ni hatari kwetu.
Hapana, wala sio hatari. Nilishaliona hili. Kwa hiyo naomba twende tukamchukue na kwenda kumpa huduma ya kwanza. Umeelewa vizuri?
Sawa.
Kuna wageni bibi.
Baba, kuna mtu ana nguvu kama za kwangu na ana sumu kali zaidi yangu, na ndiye anayemiliki ile kaniki. Na cha ajabu zaidi, ana muonekano kama wa kwetu, nusu mtu nusu nyoka.
Sawa, nimekusikia mwanangu. Ndio venyewe. Hongera sana. Madhari umepata mafuta chakavu haya na hizi simbi bahari. Kaniki itapatikana tu, itapatikana, ila nitakutafutia msaidizi.
Baba, ina maana huniamini nguvu nilizokuwa nazo mpaka ukanipatia wasaidizi?
Kwa akili za binadamu walio wengi watamwamini na ndiye atakayefanikisha kuipata hiyo kaniki. Itapatikana mama. Ongera sana jemedali wangu. Ongera sana shujaa wangu.
Asante.
Mafuta chakavu na simbi bahari. Ongera sana. Panda mulima ukae kuna wageni bibiro. Panda mulima ukae kuna wageni bibiro. Panda mulima ukae kuna wageni bibiro. Ukae kuna wageni bibi.
Naomba unisikilize vizuri sana. Yule binti unayemuona pale, kuna kiumbe ambacho kinamuongoza katika mwili wake, na ndio maana ulimuona alikuja katika umbile la nyoka, na inavyoonekana walipigana sana na huyo kiumbe mpaka leo hii unamuona katika hali ile ya kuchoka. Na pale alipo hawezi kukaa sawa mpaka pale atakapopata majani, na majani hayo huwa wanapendelea sana kula nyoka. Sasa mimi ngoja nikamtafutile hayo majani ili kuweza kumnusuru katika hali yake ile. Ninachokuomba uwe naye makini sana, kwa sababu yule ndio anayemiliki Kaniki. Kwa sababu hata mimi huko ninapokwenda naweza nikarudi salama ama likarudi jina tu.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kwa nini unasema kuwa linaweza kurudi jina tu? Na mimi nitajuaje?
Hansi, fungura ubongo. Utakaposikia mimi nimekufa, kuna ishara utaiona. Na hata hivyo usije ukathubutu kumwamini mtu yoyote yule. Hata mimi nitakaporudi usiniamini. Kuwa makini sana na yule binti, maana yeye ndio msaada wetu uliobakia kwa sasa.
Kifutu we, Kifutu we, kondicho chake kisasi. Wanakijiji wanalalamika vifo kwao kila wakati. Kifutu we, Kifutu we.